Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameibuka Novemba 12, 2021 na kuongea na waandishi wa habari akiwa kule mkoani ama jimboni kwake Singida. Tundu Lissu ameongea vingi huku akimwataki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tundu Lissu ameongea vitu vingine ambavyo kwa kweli vimewashangaza na kuwashtua watu wengi wanaofuatilia mambo ya siasa. Mimi kazi yangu ni kukuletea kila lile linalotokea ili na wewe uweze kulipata. Nikukumbushe tu wewe mtazamaji wangu mpya ambaye bado hujajiunga nasi, ujiunge nasi sasa kwa kusubscribe ili usiopitwa na vitu vizuri kabisa ambavyo sisi tunakuwa tunakuwekea hapa bila kuchagua. Sisi tunakuwekea taarifa za ukweli na za uwazi kuhusiana na masuala ya siasa, jamii, michezo, burudani, kitaifa na mambo mengine kama hayo. Sasa subscribe ili usiopitwa na taarifa zetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo basi, moja kwa moja story na habari zetu zote zitakuwa zinakufikia kwenye simu ama kompyuta yako. Mimi naitwa Limo Grand Sani ambaye nimekusogezea taarifa hii hapa ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akiongea na vyombo vya habari, ambapo ameongea na kumnyoshia vidole sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Msikilize hapa, lakini usisahau kuniachia komenti yako hapo chini juu ya hili Tundu Lissu analoliongelea na kuniambia pia wewe ni nani na unatokea wapi.
Unapozungumza kujipanga upya, na maana turudi kwenye hoja za msingi, tuache kuota ndoto za mchana kwamba kuna serikali ya umoja wa kitaifa hapa. Serikali ya umoja wa kitaifa inategemea mabadiliko ya katiba. Samia amesema hataki kugusa katiba, hataki kugusa hata sheria za uchaguzi hizi za nani. Ndio atawapa nyie umakamu wa rais au waziri mkuu au vitu vingine mnavyoambiwa ambiwa huko. Turudi kwenye hoja za msingi, tukabiliane na Samia kama tulivyokabiliana na Magufuli. Njia itakuwa ngumu sana, njia mbeleni itakuwa ngumu sana, lakini ndio njia pekee. Haya ulongolongo hii haitupeleki popote. Kwa hiyo tuna kitu cha msingi kujipanga upya, tufanye mabadiliko ya msingi kwenye nchi yetu, ndio tuzungumze chaguzi. Vinginevyo itakuwa sio mambo yale yale, kwa sababu ukisema yale yale manake kutakuwa na mabadiliko, na mabadiliko haya yatakuwa mabaya sana kwa nchi yetu na kwa wananchi wetu. Hivi mnafikiri kama bandari zimekwenda, viwanja vya ndege vimekwenda, hifadhi za wanyama pori, misitu zinakwenda, madini yalishaenda zamani, tutabaki na nini? Nyie mtabaki na nini na wajukuu zenu na watoto wenu? Hela ya kufanya mambo ya msingi hamna. Hela ya kuhonga makanisa na viongozi wa kidini iko kwa mabilioni. Mmefanya hesabu ya pesa ambazo Samia amezitoa makanisani kati ya mwaka jana mwaka huu? Zinapita zaidi ya shilingi bilioni 1 za Samia. Jiulize, anazipata wapi? Anazipata wapi? Mliwahi kumuona Nyerere akihonga makanisani? Au Mwinyi? Au Mkapa? Au hata Kikwete? Magufuli sijui, nilikuwa mgonjwa hapo, nilikuwa napigania uhai, sijui.
Kunachangisha sadaka kanisani.
Naambiwa Magufuli alikuwa anachangisha sadaka kanisani. Huyu mama askofu akinyanyuka hivi anapigwa rungu la milioni 150.
Padre akitoka huko anapigwa na milioni 50, akitoka huko anapigwa na milioni 100, zaidi ya bilioni. Mnafikiri hizo hela ni za nani na kwa nini zinatapanywa hivi? Hiyo sio rushwa ni nini waheshimiwa? Rais anazitoa wapi? Au mnafikiri kama alivyokuwa anafikiria Magufuli kwamba hela yote ya nchi hii ni ya kwake? Ndivyo anavyofikiria. Sasa fikiria, wanauza bandari kwa wageni, wameuza kiwanja cha ndege cha Kia, vijiji vyote vya upande wa pili wa nani, upande wa Kia ule vyote vimebomolewa. Halafu ukizungumza askofu ana milioni 100 amezibwa mdomo. Na viongozi wa kisiasa vile vile. Kuna hela chafu nyingi sana. Mnafahamu au nakosea? Kuna hela chafu nyingi sana kwenye siasa zetu. Hii haitatupeleka popote. Hali itakuwa mbaya zaidi. Ili hali isiwe mbaya, tunahitaji kujipanga upya. Huu wa mwaka huu umekwisha kaka. Tukapiganie hao hao watakaobaki hao. Lakini Samia keshamaliza maneno. Na yule mkwe wake aliyesema ana kifua kipana. Hakusi alisema hivi? Amempa Mohamed Mchengerwa mkwe wake kwa sababu ana kifua kipana. Mama zangu wa Kinyaturu kimwambia aseme kwamba mkwe wake ana kifua kipana, mama mkwe. Lakini amesema. Sasa tunashughulikiwa na hao wenye vifua vipana. Tujipange upya. Turudi kwenye hoja za msingi. Katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, tume huru, demokrasia, haki. Haki. Tumenyamaza sana. Ukimya wetu una mwangwi mkuu. Ukimya wetu una mwangwi mkuu. Tumenyamaza sana kwenye mambo ya msingi na kwenye mambo ya hovyo haya. Kimya. Kwa nini? Kwa nini? Huu kimya ni wa nini? Tunamwogopa nani? Nani huyo ambaye tunaogopa tukisema atachukia? Kusema mambo ya maana kama haya, kuchafuliwa uchaguzi. Huu kimya unamsaidia nani? Kama hatuwezi kuzungumzia haya, tutazungumzia yepi?
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.